Two term.
Tuta.
10 bila break.
10 bila break.
My fellow senator, najua umetoroka, ningekwambia ukweli. Honestly speaking, the country is heading in the right direction. Daktari amefanya kazi. Wanasemanga ule miti ambaye iko na matunda inarushiwa mawe, na mawe ndio hizi zinarushwa
Ndio hiyo na bado.
kwa sababu kazi imefanyika.
Kazi gani?
Unajua Kenya, Mkenya ni mtu mwingine wa maajabu sana. Wakati Rais Mwai Kibaki alipoingia 2003 to 2007, unajua Wakenya hamkupigia Rais Kibaki kura 2007 kwa sababu mlikuwa mmemdharau. Ni kwa sababu ya ile kazi alifanya.
Wewe ulikuwa wapi ukakataa kumpigia?
Mtu akifanya kazi hii Kenya, unajua mtakangi. So kwa hivyo rais amefanya kazi.
Kazi gani?
Mama, wewe unaona watu wanavaa nguo ya green hapa. Wanafagia bure walipwi?
Kibaki tulimpigia kura. Ruto tujampigia.
No. Unajua inafaa tuelezane ukweli.
Wachambulie.
Barabara hapa hii iliwachwa na Uhuru. Tukaenda maandamano, nani amejenga?
Uhuru amefanya kazi sana.
Ni nani amejenga?
Pesa ya corona tulikula.
William Samoei.
William tulikula yake ya mafuriko.
Ulikula?
Tulikula ya corona.
Unafaa kuimba two term kama ulikula. Ama namna gani?
Tulikula ya corona. Ya Uhuru.
Kumbe mnajielewa.
Lakini ya Ruto hatujakula.
Sasa shida ambayo nimekuja kuelewa hii opposition, kumbe hata wafuasi wao hawana mwelekeo.
That President William Ruto has done so many things. Can you give us an example? I will start with the example of Honorable Kibaki.
Yes, wewe.
Honorable Kibaki had built so many roads we are seeing.
Are you contributing or giving?
Tell us what he has done for us.
Give him answers. Flyover.
You want me to explain to you the Mheshimiwa Rais has done?
Many things that Mheshimiwa OTR.
Flyover ilikuwa ya anamalizia.
Number one, 76,000 teachers have been employed.
Wewe ni teacher.
Hiyo si kazi.
Hiyo ni kazi.
Wasomi.
Endelea.
Number two, alitupromise mambo ya public health. We have SHA in place.
Thank you.
You are not complaining and it is working.
It's working.
Hospitali saa hii.
It's working.
SHA is working.
Yeah.
Wapi?
Exactly. It's working.
Wewe unaweza fanya NHIF
Sha is working.
Number three,
inafanya.
Atatoroka.
Wewe. NHIF.
Daktari William Samoei Ruto during his manifesto promised us of something by the affordable housing.
Asha ifanyi.
Tumekuwa na affordable housing.
Wewe uko nayo ngapi?
The previous regimes have been having affordable housing.
Wewe uko nayo ngapi? Wewe uko nayo ngapi?
Relax, mami. I want to explain to you very well.
Si ya bure.
The previous regimes, even the regime of Mwai Kibaki, had a social housing.
Wewe uko nayo ngapi?
By then, Raila Amolo Odinga was the minister for roads.
Kibaki alileta vitu nyingi sana.
Yeye ndiye alijenga hii social housing ziko Kibra. So, that is the same way hakuna rais ashaijibua manyumba kama rais ambaye Ruto anafanya. For every developing country, lazima mtu akatwe tax. You want to develop your country bila kukatwa tax?
Hata Kibaki alileta birth certificate.
Tunaelewana? So mheshimiwa ashajenga manyumba, hiyo ni manifesto yake namba 3.
Nyumba gani?
Manifesto number 4, tukikuja kwa elimu.
Una nyumba yenyewe hata moja.
Unajua hii CBC ule mtu alikuwa anafaa kuimplement ni Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Akaogopa. So ule mtu amejaribu na ameifanya na tutaona itaifanya ni Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Aliepa.
Sema kama uko na nyumba hata moja, uko ndani.
Uhuru aliepa.
Hiyo ndio shida ya hao wananchi.
Uhuru aliepa kusaidia wananchi.
Uko ndani.
Hiyo ndio shida ya hao mama wa ODM.
Mama ni nani? Mama ni nani tuambie? Wewe.
Hiyo ndio shida ya maseneta wa ODM.
Wewe. Uko nayo ndani ngapi?
Mr. Speaker, go protect.
Kwa hivyo ile kitu mimi nataka kukuambia ndugu yangu, hii wimbo ambayo unaimba one term. Unajua ulianza aje? Ulianza ukatuambia Ruto must go. Ukaimba imba Ruto must go, must go. Sasa umeona hiyo must go ni kama ishiki rada. Umeanza kuchange wimbo ni one term. Na mimi pia niko sure utachange. Wacha Ruto amalize zake 10 aende tu. Wacha amalize aende tu.
Tuambie kama uko
Tunaelewana? 2027 ni Daktari William Samoei Ruto. Kwa sababu hata hamna mpango nyinyi wenyewe.
Hata wewe una mpango, una nyumba. Na ngoja hii kuishi kwa hiyo nyumba.